Natamani kuwa injinia nijenge nchi yangu. Natamani kuwa daktari. Natamani niwe mwalimu, mfanya biashara mkubwa. Natamani niwe tajiri, niwe na majumba makubwa. Natamani niwe mchungaji. Natamani niwe raisi, nijenge nchi yangu. Natamani niwe rubani, niruke angani. Natamani niwe mkulima wa kisasa. Wanangu, ngoja niwaambie mnavyoviona leo, wazazi wenu walivyopambana. Wazazi wenu waliloweka miguu kwenye maji ya baridi ili kufukuza usingizi. Walifanya vibarua ili wapate ada. Walitembea kwa miguu hadi kijiji cha tatu kutafuta shule kila siku. Oh, hana hela ya kula shule, mpaka akirudi jioni anakuta kipolo cha ugali cha baridi. Akirudi shuleni jioni ni shambani, hata wikendi nayo ni shambani. Kupata nguo za shule, peni, daftari ilikuwa ni shida. Walitembea pekupeku kwenda shule kwa kukosa viatu. Mitandao haikuwepo, notisi walitegemea za mwalimu tu, asipowafundisha na kuwapa notisi ndo imeenda. Ada ikikosekana anakaa nyumbani wiki, mwezi, akirudi shule tena adhabu ndo usiseme. Wengine walijisomesha wenyewe kwa vibarua, ilikuwa mtihani ndo maana walisoma wachache. Mvumilivu hula mbivu, wanangu, mchumia juani hulia kivulini. Leo wanafaidi kile walichokitabikia. Karne ya leo shule kila kata, walimu wa kutosha wengi sana. Mitandao ya kupata material mnayo, internet, wazazi wanalipa mamilioni ya ada. Wengine wanapata elimu bure, nguo za shule mnapata, mahitaji yote mnapata, mpaka hela za kula shuleni mnapewa. Wazazi wanawafuatilia na wanapambana kwa ajili yenu nyie. Sasa mnafeli wapi wanangu? Mnakwama wapi wanangu? Amka, amka usingizini. Maisha ni safari ndefu, kuna kupanda na kushuka. Msikate tamaa. Kama mtoto anapojifunza kutembea, anaanguka, anasimama tena, anashika huku na kule mpaka anatembea na malengo yake yanakuwa yametimia. Sasa leo nimetambua vikwazo vyangu sio hivyo. Leo marafiki wenye tabia mbaya na kujishirikisha mapenzi katika umri mdogo, matumizi ya madawa ya kulevya na uvivu, kiburi na dharau na kutotii wazazi na walimu, tamaa ya fedha ili nile vizuri shule, kuwa na mpenzi tunaona ndiyo fahari kwetu, kumbe tunapotea. Sasa nimetambua nitaacha tamaa zote, kiburi, dharau na majibu mabaya. Nitakuwa mwaminifu ili nifike ndoto zangu, maana natamani kuwa injinia nijenge nchi yangu. Natamani kuwa daktari. Natamani niwe mwalimu, mfanya biashara mkubwa. Natamani niwe tajiri, niwe na majumba makubwa. Natamani niwe mchungaji. Natamani niwe Natamani niwe mkulima wa kisasa. Wazazi na walimu, tunaomba mtusamehe. Tunaahidi kubadili tabia ili tufikie ndoto zetu. Ee Mwenyezi Mungu tusaidie.